Andika pale niko I'm married. Sasa mtu ko married, unaweza mdragea eh.
Na profile yako sio anaona tu photo.
Na profile yangu kuko foto ya bwana yangu. Na cover foto yangu kuko watoto yangu munane wote. Sasa utanidragea eh. Na japo niko na bibi bwana na niko watakishu watu ya mtandao wako na adabu. Batadrage tu abangaike na bidi. Ina fatana sana we bibi.
Donc kuweka bwana yako kuprofile itasaidia basi kutongoze.
Njoo mimi nawazaka njoo mimi. Mimi nawazaka sema ile tu kusababisha basi kudrage. Juu akisha kuona tu pale uni mama. Na unaandikaga na mamiaka yako yote biko pale. Lakini utaona tu wanakudraga. Mimi naona wanadragaga kila mara.
Sasa kama weye mzee, kama weye sasa sisi wajene ni aje?
Hawaoneki hata uzee yangu.
Ni hatari eh?
Ye matata.
Nyumba inalungula.
Yaani ni matata.
Wapendwa, mpatie mama pastere, mpatie mama pastere like.
Yaani sasa nyi babiana pardon.
Umpatie like. Mimi nashangaa kama wewe wangali wanakuandikia hivyo.
Eh?
Sasa hawa bakwetu bajene ni hatari.
Mama mia, mama mia, nilishakaishiwa. Lakini jutu we peke mwanamke unaweza kisa kumetrize mtandao yako. Weye mwanaume unaweza kisa kustanda, unaweza kama niko na bibi huyu umoya, niko na bwana huyu umoya. Hauna wakati yabo. Maybe I don't have that time. Hey, I want you to be your friend. I want to be your friend. Friend for what? Utaniambia nini? Utanipatia masolo gani? Niko na friend yangu umoja.
Atakupatia masolo ya mama.
Mimi nakwambia kweli.
Ajabu kabisa, ajabu.
Kwa hiyo kama hatari.
Pastori ni hatari
Na tena bakwake na haya.
Mpatie mama mchungaji, mpatie mama mchungaji like, mpatie mama mchungaji like.
Abakwena haya batu ya mitandaoni, mitandao ishakatosha batu haya, watoto babiana, bababa, banani, unaona tu mtu anakuambia je t'aime. Tu m'aimes? How can nikasema mimi naambia wende ku profile yangu.
Maybe anatafuta sugar mama.
Mimi najua ba mingi wanatafuta kwa sugar mama.
Anajua iko Ulaya, maybe naweza chokoza hapa, kumbe hapendaki tena papa.
Ayo iko Ulaya, naweza kuchokoza anapata.
Ni formalite tu wako na papa pale, kumbe ndani hakwai tena na papa.
Aha. Mimi nakwambia kweli.
Wapendwa, mnasikia mambo inaendelea namna gani? Muendelee kutufuata. Tulikwambia kwamba tutakufungulia laini, utatupatia comment zako baadaye tu, wewe usijali.
Ile sasa yeah.
Winnipeg Swahili TV.
Mwa hiyo
Tunalamuka katika mji huu tena.
ile kutokuwa na siri entre vous inakusaidia. Unaweka kama bwanako anaweka kama uko telefone, anaweka kama bi uko unafanya haiko ya mbaya. Uko unasema na communicate na watu, sama uko na communicate na watumishi au ya vile hata kuwazia mabaya. Juu kwenye password yako iko pale, telefone yako iko pale, mwenye anaita ana alo
Hapo kusimu sasa, hapo ni vita mama.
si wewe, ndio iko naita, ndio masababu ndio unaona watu wanashindwa kukala miaka mingi mbonyumba juu ya nini? Kutoaminiana. Na ile kutoaminiana ilishatoka. Na wanaume wa mingi ni wanyau. Wanaume wa mingi nabo banafanyaka ma desordre.
Wanaume ni wanyau, ni wanyau.
Nyau. Yaani
Wanaume mnasikia sehemu kwa wanyau.
wanaume wa mingi nasikia wanaume wa mingi baambie baba.
Leo ni Winnipeg Swahili TV. Acha kwanza tuambie hawa watu. Mnajua wapendwa, Winnipeg Swahili TV sisi tunakujaga hapa juu ya kuweza kuzungumuza. Tunataka kwanza uweze kushare hii video yetu. Kama uko kwenye YouTube, tupatie comment, at least tuweke moyo. Kama uko kwenye Facebook, tuandikie, tu like, tupatie share video hii kwa sababu kuna mambo mazuri leo. Wanasema wanaume wengi ni wanyau. Leo mambo ni matata.
Yaani hawako wa kuaminiwa.
Naona baba Daniel anasema se ni kweli.
Hawaaminiki.
Ya.
Iko na ba girlfriend, iko na ba copine kule pembeni. Sasa hapendaki bibi yake ayue. Sasa ile kutopenda bwanake bibi yake ayue, anambia usikuwe nagusa telefone yangu. Sitaki. Utakutana na vitu vingine vya mubaya vitakusababisha upate mapresha ukufe bure. Vitu gani vya mubaya viko kwa telefone baba? Benye usipenda mie ni yuwe. Bibi yako asiyue, bwana yako asiyue. Leo sisteme ya leo ya babwana wa leo au wanamke wa leo Bapagani banaza fanyia mapenzi hata na kuma telefoni.
Anaingia mchumba tu kisha anapiga tu video.
Unaona ana disparate, anapiga telefoni au video, anaingia ma desordre. Sasa bwanake akisha kuona vile sataumia, au bibi yake akisha kuona vile sataumia, na njo inaanza tuma sasa confiance inaanza isha na kukuchoka.
Na vinaanza kutuma, anaanza kukuchoka sasa. Inaanza kutoka.
Mbona bibi yangu nilikuwa nasema ni mwaminifu, au bibi unasema mbona nilikuwa nasema bwanangu ni mwaminifu, kumbe iko mwaibi naye. Na njoo venye shetani alishapanda.
Yo, Satan.
Shetani amepanda hizo mbegu ndani ya wakina baba na wakina mama nao.
Ni hatari.
Ni hatari juu mimi najuaka, mimi nasikia habari za wakina baba bie wanafanyaka. Pardon. Lakini sasa ile yote ni manque ya kutoaminiana na kukuwa na masiri. Ba partner hampashi kuwa na masiri. Unaona mwanaume anakudragi, unaona mtu mwambie bwanako au bibi, mwambie bibi yako. Mwambie usichunge.
Hapana kuchunga, hapana kuchunga bwana ndo akuje découvrir.
Hapana, haiko bien.
Akuje jua kama
Akidécouvrir pale pale na confiance inaisha.
mara moja ya.
Yeah, ba mingi habana mapassword za babwana abo. Bengine habana mapassword za bibi yabo. Jua nini? Anajua kama huyu akiingia mu telefoni yangu ataona amo hivi. Samoya huyo bengine wanatumiana kama utupu kwa telefoni. Ile inaleta aibu. Anashindwa kusema nikiacha telefoni pale kukiti. Unamwona saa yote kuna telefoni yake namu wese namu wapi? Aiko saa yote anachukua na telefoni juu bibi akianguka tu hapo. Hatuna mabetizi.
Aseme wa live. Aseme wanyau ndio nini Pastor Edward anauliza, Jose Edward anauliza aseme wanyau ndio nini Pastor Theo Mtuma Kongolo. Wanyau ndio wana ndio nini?
Maki wale ba bwana ba hivi ba kwenda panya route.
Panya route. Panya route.
Ya maki kuna
Pastor Edward Jose anasema wanyau ni wale wanaume wanaenda enda hivi panya route wale piga piga hiza hivi.
ya ya ingine neno ingine nilisema pale, mambo ya kufichikana nishaisema haiko mzuri, inasababisha watu kutoaminiana. Tunaenda ku point ya 4, manque de confiance. Lazima samahani,
Chukua tumia kanani kidogo pale.
samahani.
Asante sana wapendwa, bado tunaendelea kuzungumza na mama yetu hapa. Nakwambia wewe kama uko na kalamu na karatasi, anza kuandika maswali ili ukuje tupigia simu utatuuliza. Wewe kwa naandika point chini ili ukikuja kupiga simu uulize mama yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutusaidia. Tusichukue mchezo. Yeah. Wamoja wanasema tuweke kwenye TikTok. Tuko kwenye YouTube, tuko kwenye Facebook. So mshare wale wengine pia, share kwa TikTok pia ukitaka ushare pia itaenda pia. So kwa hivyo karibu tena mama, tusikie lile ambalo umeliandaa.
Namba 4 ambayo nitafuta tena kuambia wapendwa waolewaji, wapendwa ambao tumeolewa, confiance imepotea. Maana siku hizi za mwisho confiance kweli imepotea. Juu ya nini? Maasi imekuwa mingi muwapenda nao au muma couple. Pardon. Kama tubu nyumba bibi na bwana confiance hakuna, uye kama termine, vitu vinaharibika totalema.
Basi inaishia pale. Na biara ndani.
Juu kama weye bibi bwana wako haumwamini, yani hauna confiance naye, batu watakuwa na utakuwa najua tu bwanangu anaenda hivi anaenda kwa momi, bale ba momi yake hivi misi nasema alienda mkazi, nasema alienda kanisani, sababu shi babibi wa pastere, samu alienda ku ministère de suite ya kuenda kuangalia kufollow ba shirika. Lakini juu wewe ulishaka kukosa confiance na bwana yako, inatuma uanze kumuwazia mabaya, na ile kumuwazia mabaya inaanza kuingia muweye, inaanza kuruine. Ndio unaona ba mama ba mingi biko na mapresha. Unaona ni juu ya nini? Ni juu abana tena confiance na babibi yabo, au abana tena confiance na babwana yabo. Pressure zinakuwa zinapanda. Mi huyo Esperance sikwake na pressure. Baleki Sigonjwake pressure juu mi nakuwa na confiance na bwana yangu, siwezi mpatia 100% juu 100% ni Mungu, lakini niko na karibu ma 85 90% kwa bwana yangu. Mimi naona kama akienda anaenda dans le bon chemin. Confiance niko nayo kwake, mimi naona kama hawezi kunicheat. Hata na leo wa pasteur, sitasema wa pasteur ndio watakatifu.
No, si ni binadamu nao kama watu.
Si nao ni wanadamu na wanaonewa nao na wanamke na wanamke nao wanawapenda, lakini mnakwambia mie siyakosaka confiance na bwanangu juu ya nini?
Ndio.
Juu nawe kama anakuwa kama droiture. Na ndio unaona mimi nakwambia bunyumba bunafika 40 haiko ziaka.
Haiko ziaka.
Haiko ziaka.
Kwa hii generation ya siku hizi kusema uweze kupata ndoa ambayo imefika miaka 40, 40 haiko mchezo.
Kwa hii generation ya siku hizi 40 iko rare. Mimi najua ma divorce za watu wa mingi wenyewe wali
Na hujawahi kwenda kwenu kufukuzwa?
hata siku moya.
Wow.
Hizi makonje, ulipewa konje na bwana, siyaendaga.
Na hiyo kwanza makonje hiyo, basi siku moja tutaongeleaga hiyo makonje wa baba wanapanaga.
Nayo haikuwa hata mzuri, inakuwa ka suspect.
Inakuaga pia inakuwa suspect kabisa.
Ya.
Unasikia mtu anakuambia anaenda konje, anaenda konje, anaenda.
Anaenda konje.
Sasa bibi yako anampatia kwanza ende konje.
Unampatia konje aende konje. Aende unaona na ba boyfriend wake wa zamani.
Ama baba ama nani, tuseme mama anasema naenda kupumzika kwanza. Unaenda kupumzika kwani ulikuwa mkazi gani?
Ulikuwa mkazi gani? Mie baba baleke mwai karanta siaenda kwetu. Siabungaka sema mimi nasirikia bwanangu aseme mie hivi unanisumbua sana, acha kwa niende pumzika. Si abiyakuwaga na biwezi kwa mawazo yangu. Ndaanza hai kwanza. Na sisi sijui tutatokea wapi. Mie vile kwangu vile havikuwake na havitakuwaka na mpaka vile tutaachana, mwana kufa mwingine anakufa ndio tutaachana bazima.
Alama nzuri sana hiyo kabisa. Na ndio sababu mnakuwa wamama ambao tunawaita kwenye mitandao ili kuja kupeana mashauri ya yale ambayo muliweza mko mnapitia, kwa sababu Waingereza wanasema we learn through experience.
Yes. Kuyapitia. Yes.
Unaona? Na ndio sababu tunawaita sana, tunawakaribishanga kwenye mitandao ili muweze kupatia watu mifano fulani ya maisha ambayo kama watu wanaweza kushikilia, lakini ndio.
Ndio. Na watu ni kusema tu, kuongea, kushikilia ni neema tu, ni neema.
Ndio.
Unayo mambo mengine tunafundishwa kanisani, tunahubiriwa, tunapata mahubiri, mafundisho ya kila aina, lakini kusikia inakuwa tu ni neema kutoka kwa Mungu.
Kwa ngumu sana kabisa, ni neema. That's true.
Ukishakosa confiance na bwana yako au unakosa confiance na mume wako, pale vitu vinaanza haribika, na vikisha kuharibika kurudisha confiance inakuwa ka nguvu sana.
Inakuwa ngumu.
Unaanza tu ishi by the way. Unaanza ishi tu basi. Sama ulikuwa zala watoto mbili tatu, unasema basi siwezi tena nichange watoto, acha tu nibakie na watoto yangu juu nikitoka huyu bwana akioa mwingine watanitesia watoto, na comprendre?
Ya, mahali kama
Watu wanaanza bakia tu, anaanza tu bakia tu juu ya watoto yake.
kabisa.
Manque de confiance inasababisha mabunyumba mingi leo zinaharibika. Namba 5, niliwaambia bandugu wapendwa wengu natufuata ku Swahili TV, kitu ambayo inaleta tena umoja, ushirika, confiance, communication ni kuomba pamoja. Bibi na bwana mutoza kuwa bwana alikuya alichoka, bibi alishinda naye anachoka. Sirtu hapa mwa nchi yetu ya Bulaya. Bibi anaenda anachoka anarudia, bwana anaenda anachoka anarudia, lakini mutafute muda yenye mtoza kuwa anakuwa pamoja na Mungu pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Mukisha kuwa na time pamoja na partner wako ya kuomba, kama ulikuwa na neno ilikuwa kuroho, hautaomba naye na hauyatengeneza.
Ni kweli.
Unapaswa kuwa kutengeneza bwana. Ava tuombe. Mimi nakuwa mlangi ya pembe. Papa Deo, my king. Mie hivi hivi hivi, ava tuombe. Tunakamatana mikono, lakini nilikuazike hivi au niliumie hivi. Baba Olivier, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Mnatengeneza. Hamtaomba na mko na dhambi au na mnakwaziana. Mnakwazikiana. Mnapaswa kuja arranger. Bapendwa, mkikuwa na muda kama mko wa Kristo, benye mko nanifuata hapa.
Time ya kuomba bibi na bwana ni ya lazima sana ndani ya maisha ya wapendanao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Mnapoomba pamoja, Mungu anawasaidia. Kulikuwa malakini chu hakuna mwema au mtakatifu mwata jipika ukifua se mie njo mie niko parfait, hakuwaki. Lakini munafanywa upya kila siku kupitia damu ya Yesu. Ile damu ya Yesu ukisha kuomba tu, tuombe pamoja, si muna invoque sang de Jésus. Sang de Jésus kisha fika pale inawasafisha, mnalala mko na amani.
Kabisa.
Ile nayo inasababisha watu kuendelea vizuri ndani ya unyumba. Kuna vya kusema?
Wow. Yeah. Cha kwanza tuongee kidogo. Asante sana wapendwa watazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Nataka kuwashukuru wapendwa ambao mnaendelea kutufuata. Acha tuendelee kuwashukuru kwanza kwa wakati kama nao ambao mko mnatufuata, na sio kwa ubaya, lakini tuko tunajaribu kuangalia namna gani tunaweza kusaidia jamii kwa kuweza kutoka kwenye mambo fulani fulani. Tumeona mifano mizuri ambayo imeweza kuonyeshwa hapa, jinsi mama anazungumzia, aligusa kuhusu simu, amegusa kuhusu siri, amegusa kuhusu kutokuwa muwazi, kutokutembea pamoja na mume wako ama na mke wako. Kuna vitu vingi amevizungumzia, maybe kuna vingine ambavyo tutavipata. Lakini kabla tuweze kumkaribisha tena mama yetu, ningependa kukujulisha kwamba the Generation Team ambayo ni vijana wadogo ambao wanapiga mziki, wana concert yao tarehe 1 huu mwezi wa 4, itakuwa hapo kwenye Cultural Center West End. So wanakuhitaji ufike pale, uende ujiunge na vijana wetu wakina Brother Ene, wakina Gracia na wengine watoto vidogo vidogo vile ambavyo vinafanya kazi mzuri hapa jijini Winnipeg. So ujiunge pamoja nao, wanahitaji tu kuwa support, just to support them. Mpendwa, ninajua hauwezi kosa D dollar, hauwezi kosa D dollar. Wanahitaji tu uende kuangalia konsere yao this Saturday, itakuwa tarehe 1. Kwenda uangalie concert hiyo just itakuwa April tarehe 1. So uende uangalie concert just with $10 peke yake, uwa promote, just to kuwa promote vijana hao wadogo. $10 peke yake, unaenda unaangalia, una enjoy. Na ukisikia roho anakugusa zaidi, weka hata 20, weka hata 30, weka hata $50 kwa kuwa promote vijana. Ni vijana wadogo watakuwa na concert yao pale. Please, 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 tunawaomba twende tusaidie watoto, twende tuwasherekee watoto, twende tuwakusanyikie watoto. Bila kukawia, acha niende kumkaribisha tena mama yetu, Mama Pasteur Esperance Safari Bahati. Karibu tena mama yetu kwa ajili ya maongezi mengine.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli tuwe na tabia njema ya kuwasapoti watoto au vijana ambao wanafanya kazi ya Mungu. Tunapowasapoti sisi wazazi, tunawasaidia ile huduma ambao wako nayo isonge mbele. Kwa hiyo tuwasapoti wa mama. Itafanyikia wapi?
Pale kwa tulifanyia concert Cultural Center pale West End.
Oh.
West End.
Okay.
Yeah.
Nouvelle Generation.
Yeah.
Oh, yeye inaongozwa na Ene.
New Generation. Yeah.
Okay.
New Generation.
Yeah, tutatuma watoto pale wanjukuru wetu waende kule wa.
Watu yote, haiko watoto tu. Na Ndiyo, ni concert.
Watu yote. Itakuwa siku gani?
Tarehe 1.
Ya mwezi wa 4. Okay.
I think so.
Ya
Confirm vizuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Confirm.
Endelee.
Yeah, itakuwa 1st of April.
Okay.
Yeah, anniversary. Itakuwa anniversary and concert.
Oh, Bwana asifiwe.
Yeah. So itakuwa anniversary and itakuwa ni concert pia. Wapendwa, itakuwa anniversary na ni concert. So kwa hivyo utaweza kuenda kujiunga pamoja nao. Tutakuwa na kina wanahitaji tu just $10 peke yake. Just $10 peke yake kwa support. Just kuwa support. Unajua hiyo sale wanailipa pesa na Wanahitaji uende pale, fika pale kwa ajili ya watoto. Mungu akubariki. Karibu tena mama.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa musijia kusema kama namba 5 yangu ilikuwa wapendanao mapatna, tukuwe na muda ya kuomba pamoja, tukuwe na muda ya kusoma neno la Mungu pamoja, tukuwe na muda ya kusaidiana. Kama haukusikia jambo vizuri, uliza mume wako kama ndio iko yulu kispirituali, atakusaidia. Wakati mnaomba pamoja, mnahojiana pamoja, mnasoma neno la Mungu pamoja, inawasaidia katika maisha ya unyumba. Maana shetani, misio ya shetani ni kuharibisha mabunyumba, na shetani hapendake bunyumba zile zinasimama. Sasa sisi wa mama shini tunakuwa kama cerveau moteur ya babwana. Mara mingi wabwana wanakuwa kama dhaifu mwa habari za kuomba. Mara mingi wabwana wanakuwa na vitu mingi bebi na baambrie juu ya kuomba. Lakini mama mwenzangu mwenye uko pale, be a prayer warrior in your family. Kuwa mwanamke muombaji. Kuna mambo mengine yanakuwa ni mazito, unakutana tabia sama ya mume wako haiko bien, lakini unasema mie kwa kuweza hii, acha niingie ku magotoloji.
Magotoloji.
Magotoloji hakuna kile kinashindikanaka pale. Mimi naaminia magotoloji juu nimemuona Bwana kupitia maombi mingi ambayo mimi nafanyaka juu ya watoto yangu na juu ya mume wangu. Nilikuwa na vita mingi sana ndani ya nyumba yangu, lakini juu ya magoti mimi naombaka na umoja ambao tuko na bwana yangu ndani ya nyumba na ushirika ambao tuko nayo mimi na mume wangu na watoto wangu, tulikuwa tunaona tu jambo fulani tunaipigia magoti, tunaiombea, tunaiombea, kesho inakuwa haimo tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anatupigania vita. Unaona vita vingine ni vyenye shetani analeta bujanja juu abadistraire, musikue pamoja kwa umoja. Juu kama mko pamoja mtaomba pamoja.
Ndio.
Kama mpatane mtaomba pamoja. Kama mpatane mtashikana mikono hivi, ase wanatuombe juu ya jambo fulani. Tuko na hitaji fulani, tukamatane kwa maombi. Munaiombe. Kama muko pamoja hamuwezi.
Hamwezi kuongea.
Ndio maana ba mama secret yenye mie niliresir nayo mpaka kufika ku 40, maombi, maombi, maombi inafanya kazi kubwa ndani ya nyumba zetu. Ba mama, ba papa, shi ba mama, wakati mwingine tunakuwa na marupurupu. Utajibia saa moya muma emotion, unajibia mubaya. Lakini kama Mungu alikujalia kupata bwana mwenye na hekima, anaimaîtriser. Sasa mnatafuta kuomba pamoja, anakuambia. Na we kama uko souple, unasema nisamee Bwana, nilihalanjika pale, nilisema benye bina maana. Bwana wangu pardon, bibi yangu pardon, mes enfants pardon, mama ulitukwaza, ulituambia hivi, ulisema hivi, banduku, hey, ulisikia mbaya, munisamee. Le pardon, c'est une puissance qui libère, comme la Bible dit.
Lakini si lazima kwanza mtu atambue kama amekosa.
Kama amekosa, njo probleme. Mbele ya kulomba msamaha, sinafaa kwenye atambue chambo yako. Sasa na wamingi shetani alishabaiba zamiri Solomono. Shetani ashakanyang'anya ile zamiri ya kipardo muwei, ile hiboga ya Mungu
Ile anasema sasa ile kama wasemaga ile mfuko ya pardon au mfuko ya zamiri ishaenda,
ilishakatoshwa. Sasa kila mtu anajionaka yeye ndio mwema au yeye ndio iko mu right.
iko sawa.
Ukisho na shetani anabaiba ile, unaweka kuna kwa danger.
Basi.
Juu ile njo ingine kitu kikubwa kinasababisha unyumba kudumu. Saa ya msamaha. Batu wa mingi anafunga vitu. Anafunga vitu muroho.
Kuro.
Mwene kufunga vitu muroho inakuwa inatuma hana tena raha ya bunyumba. Hana tena furaha ya mume wake au ya mke wake. Ba mama au ba papa ba couple zeziko hapa, Baby kwa natusuivre partout où vous êtes. Mimi nabasi sana muombe Mungu alete roho nani namba 6 yangu, alete roho ya musamaha katikati ya bapatna. Hakuna mtakatifu, hakuna mwenye haki, hakuna kusema sema mimi ndio siwezi fanya hivi, siwezi fanya hivi. Ule hatakuwa. Lakini yeye natutuma tuendelee au tupite vipindi sawa vile ni kusameana na kuchukuliana. Watu wengi sana banafika kipindi ya madivorce ya kuachana mpaka watu wanaachana, unaona ba ma 30, ba ma 25, ba ma 20 wanaachana. Manque de pardon. Or, manque de pardon ikikosa, bunyumba buko en danger.
Tayari.
Shetani akisha kukuiba tu ile manque de pardon, basi anabanasa.
Zamiri yote inaenda.
Zamiri yote inaenda.
Kukosa kusamehe kabisa.
Kukosa kusamehe inaenda. Na sasa mkisha kuwa nyumba hamwezi kusameana tena, confiance hamuna tena, hamwezi kuaminiana tena, msamaha hamuna tena. Uliwe kama bunyumba buko nenda mkuporomoko, buko nenda hivi, buko bunaenda, buko bunaenda.
Unadidimia.
Utakia tuka tu siku moja batu wanakuwaka munyumba lakini abasemeshanake, mukitanda iko yake ngambo na mwingine anaangalia ngambo ingine.
Ashaga bule. Mwana anza angalia ngambo moja.
Sasa ule mwenyewe ulishindwa kusamehe, hata na tendo ya ndoa utamupa hayo?
Na hawezi.
Hautamupa. Ule mwenyewe ulishindwa kumchukulia, utampatia tendo ya ndoa?
Hawezi. Hawezi.
Hapana. Na ile iko parmi kitu kikubwa sana yenye natuma mabunyumba zinaiko ziko hivi.
Wow.
Tendo ya ndoa ni Mungu aliitia, c'est un sacré. Sasa na watu wengi shetani alishakubaiba mo ile hamu.
Ya.
Juu kwanza mukisha kuwa vile na hamu inatoka.
Unasikia hamu inatoka. Yeah, for sure.
Juu tendo ya ndoa inafanyikaka kama uko bien, kama uko
Uko bien, unajengwa.
unafurahia
Huruma sana kabisa.
Tanisamea nilikuwa na magripe. Ndio nilikuwa na kuhola saa yote.
Pole sana.
Habari ya tendo ya ndoa haikuwake, hamu haikuwake.
Hauwezi pata juu unakuwa na stress kama kawaida.
Uko na stress. Stress hairuhusu kuwa ndani ya wapendanao juu ile inaibaka tendo ya ndoa, furaha ya tendo ya ndoa. Or tendo ya ndoa ndio mnyumba.
Ndio nyumba.
Kama tendo ya ndoa shetani ashawaiba tendo ya ndoa.
Oh, no.
Muko pale tu biko tu pale.
Kuna wengine wanasema tendo ya ndoa haiko ndio nyumba.
He? Banani bale?
Tumesikia watu wanaongea mitandaoni na mahali pengine kusema kwamba tendo ya ndoa ni parti tu kidogo ya ndoa, lakini haiko ndio inafanya ndoa.
Yo! Ule mwanasema vile anasema bongo.
Ndoa ni kuelewana.
Ule mwanasema vile anasema bongo. Njo parti mkubwa sana ya bunyumba.
Kwa sababu ya, asante. Unajua hapo mama yangu niko nazungumzia pia kwenye naongea ni kwamba hiyo parti ambayo nasema imekuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu kama ingekuwa haiko ndio inafanya ndoa ikue, kama mtu anaweza oa dada yake anakaa naye, si ndio?
Aha. Kwa wadada ba mingi wenye biko na tabia za mzuri wakaka wanasema angekuwa hata huyu haiko dada yangu kama ningemuoa.
Hiyo angekuwa dada yangu huyu, angekuwa hata huyu ndio bibi yangu.
Juu ya nini? Anaona tabia za dada yake unazo ni za mzuri, lakini juu tu hawezi oa dada yake, anasema basi hakuna cha kufanya.
Basi.
Lakini natakwambia mwa hii yote leo tuko tunaongea hapa tangu namba 1 mpaka hii namba 7 yeye niko nayo. Tendo ya ndoa njoo ya kabambi sana mwa hii bitu.
Ya, ukweli ni kwamba wakati mnakorogana hauwezi fika pale kwa tendo ya ndoa.
Utafika kwa hii. Hamu haikuwake, hauna hata morale.
Hauna hata morali.
Hauna hata mapenzi. Ile tendo ya ndoa sina kesho unapenda mtu. Tendo ya ndoa sina kesho juu unasikia hamu ya mwingine. Sasa itakuya kama hamupatane, amuko umoja, hauna confiance ya mwenzako, hamu itakuya.
Donc a partir ya pale sasa ndo kwenye ile jambo ambalo tunaliongelea kusema kwamba mtu anaanza kujitoa kwa mwingine.
Aha.
Acha niulize kwanza mamangu vile tuko tunazungumza. Kuna mtu ambaye alifata topic yetu akasema, yeye akaniambia kwamba kufatana na yeye ni kwamba kuna ile hali ya kusema kwamba watu wanashindwa, kuna majukumu fulani ambayo inakuwa pale na watu wanashindwa. Mtu akishashindwa majukumu anaanza kunani mwenzake haraka, anamu the word yenye tuko tuna anamchoka kwa sababu maybe kuna majukumu fulani muliongea mufanye pamoja.
Make anaanza mchoka haraka.
Maybe bwana yako hakusaidia kitu fulani, bibi yako hakusaidia kitu fulani. Unaona, inafika sasa ile wakati ambapo unaanza kusikia kama huyu hakuna hata haja ya kukuwa na huyu, na inakufanya uanze kutamani maisha ya mwanaume mwingine kule nje ama maisha ya mwanamke mwingine kule nje. Sijui kama unanielewa pale.
Mimi naelewa bien.
Sasa inakuwa kama unaanza kumchoka mke wako ukitamani ule mwingine, maybe yeye iko sawa, juu ya ile hali ya kusema kwamba majukumu, mtu anashindwa na responsibility zake, kisha anaanza kuona kama unamsumbua. Tuseme mwanaume akiambiwa unapasha kulipa nyumba ama unapasha kufanya hivi kufanya hivi, anachukia ile kuchukia, na ndo anapita anaamua kusema hapana, ushanisumbua, sitaki tena hata kuwa nasikia.
Majukumu zako.
Ukitaka kusema jambo anakatala, sitaki kusikia. Anajigeukia kama ilikuwa kitanda, anapita anageuka vyake, anasema seme no, sitaki. Unaona? Sijui kama unafikiria aje hapo mama. Naona mchungaji iko nasema niko na ulizo, nilipenda kuita. Je, anaweza kuita?
Sio wewe sio kwenye programu kama unyaruhusu.
No, tunapasha kusikia kwa ikiwa umemaliza kazi.
Ningali na ya mwisho sasa niko sababu tutapitia nishamaliza hii ya kusameana na kuchukuliana.
Okay. Ndio.
Na nikasema acha tumalize tu, kisha ndio tupatie watu wakati yako.
Tumalize ndio tufungue. Sawa. Asante sana wapendwa. Inaonekana kwamba mwalimu wetu ama mama yetu anasema kwamba tumvumilie tu kidogo, tumpatie muda kidogo tu amalize tu hii kazi.
Yeah, tunatafuta maliza
Baada ya hii kazi atatupatia kanafasi sasa tupige masimu wetu wapendwa.
kabisa. Ndio.
So kwa hivyo tunaomba tukue wavumilivu tu, maana karibu tutamaliza na sisi. So tunaomba uweze kutusamee tu kidogo, amalize kile alituandalia, kisha tukupatie nafasi upige kasimu utuambie kweli, je, hii kuchokana haraka nini inaisababisha tena? Tulishasikia mapointi zenye ziko hapa. Tulishasikia mapointi ambazo zinatuma bwana wewe unaanza kuchoka bibi yako. Kweli unaweza choka maumi yako, madame, papa sheri, Bumajina bunaanza, unajua watu wakianza kuchokana bumajina bunaanza isha. Bule wa sheri bunaanza isha, bule wa mahani bunaanza isha, kwa kupostiana mafoto kuma status bunaanza isha.
Bonanza isha isha ya. Bonanza isha maihani. Ya. Bonanza isha.
Bumabitu bunaanza isha isha. Donc watu wanachokana, hasiki tena hata ajisikia hata baone hata kutembea vile.
Ya. Banachoka na hana hata hamu.
Nisikie ulisema neno la kutembea, mnatembea na papa pamoja.
Sina tuonaka wa?
Njoo nasema unakuta sasa wakati ushachoka mwenzako hata hutaki tena kujiasosie na yeye.
Ya. Kumkaribia.
Juu basijue kama mko bibi na bwana, mko pamoja.
Basi hata kama ni muko bibi na bwana au kama muko njia moja. Ile inakuwa sasa danger.
Jesus Christ.
Ile inakuwa danger.
Mungu atusamehe. Twende mama,
Yeah.
utupigie tumalizie haka tusikie kwamba tuchukue simu kidogo hapa mbele tumalize kipindi chetu.
Yeah, Biblia inasema sisi wanawake ni vyombo vidhaifu.
Ndio.
Na ni kweli tuko vyombo vidhaifu. Na ni kweli tuko na marupurupu. Na ni kweli tuko na sawa ma incomprehension. Wanawake wa mingi hawapende kuelewa vitu gisi ipasavyo. Lakini sasa Biblia inasema kama we mume, we bwana, lazima uye kumchukulia mke wako sawa vile chombo kidhaifu. Juu ukifuatana na makaprisi yote mwanamke anafanyaka, utaweza kuchoka na unamwacha. Lakini kama unakamata responsibility yako sawa vile mwanaume, unaweka kama mie huyu bibi, mimi napasha kumfikisha mpaka niende naye mbinguni. Hawa watoto wetu tulizalaka, tunapasha fanya nguvu yote tuwafikishe mbinguni. Wewe kazi yako wewe atanke baba kuchukulia mke wako mwele madhaifu yenyewe hatutakuwa nayo. Na yo hapa Bulaya ba mingi anakufaka franga. Ile ishaleta shetani mkubwa. Beba alikiaga na watoto wadogo, beba na zaraka zaraka, bali wanakuwa na probleme juu ile mafranga ya watoto. Sasa ile franga inaleta manque de confiance. Wewe mwanamke mwenyewe alizipatia, unaweka kama hizi franga ni zangu. Oh, watoto hawakuwaletaka au kuwakia nabo kwenu, mliwapata wewe na bwana yako. Haifai bwana wako utumikishe franga zote bila kuambia bwana wako. Na huko wengine wa bwana ilipare, franga za watoto zikisha kuya tu, zinakuwa na account yake, zinaenda prrrr, zinaenda ku destination.
Straight.
Kama ni mtu wa Tanzania, kama ni mtu wa Kongo, zinaenda fanya maprojet kwabo bila kuambia bibi. Juu ya ndio bwana munyumba na watuambia tukwe sumize. Bibi hana vya kukatana na hana vya kusema. Juu weye njo bwana munyumba na bwana kwa bibi kwa kuepuka ile probleme nasema acha tu ninyamaze. Ile inakwenda muronje mwanamke, nakwenda muronje mwanamke, inamuumiza kwa ndani ndani, na kisha nakia kutuma na hana tena taraha ya bunyumba.
Inamuuma kwa ndani ndani.
Ndio nakia kutana watu wanakia fika kipindi sasa, nishavumilia ya kutosha, nishavumilia ya mingi, na nibidi nitoke sasa juu naona ça ne sert à rien. Ndio kunaona watu kwa lomba ma divorce juu ya nini? Hawachukuliane. Mume hachukulie mke wake sasa vile chombo kizaifu na kujua kama iye niko nasema hapa au yeye niko nafanya, huyu bibi yangu ni mzaifu, lakini acha tu nimchukulie, acha tu nimsamee, acha tu tutengeneze. Watu wanashindwa kutengeneza na kuambiana maverite ili wapate kuendelea mbele. Lakini mie niko nawapatia example typique yangu. Mume wangu ni mvumilivu, mume wangu ni mwenye upendo, mume wangu ni mwenye ananielewaka. Wakati mwingine mnakiaka nilipokea na kutana watu wakunilomba pesa biko karibu chungu nzima. Salere yote ndakuya natuma natuma na baboli, mtu fulani alinilomba, mtu fulani alinilomba, mtu fulani iko na njala, mtu fulani atafanya ndoa, mtu fulani atafanya hivi. Unakutana hata na franga yote inamalizika. Mimi naambia bwanangu, na bwanangu jua sana ananielewa, na yaka mimi nakuwa maboko pete, ananielewa. Mama Olivier, unaweka tuko na mabili. Mama Olivier, unaweka kama tuko na maproblemu ya kufanya na chi. Mimi najua bwanangu, lakini ona watu Afrika, watu wanateseka. Mnaelewana, mimi naambia unisamee bore. Tutatengeneza. Mimi namwambia hiyo mu bien. Simwambie na makali, simwambie na kazarau, simwambie na mkosa adabu. Mimi namwambia baba, watu fulani alinilomba, mtu fulani iko na shida, mtu fulani iko na shida. Haiko hata ndugu yangu.
Unakuwa ulishatuma ndio unamwambia ama unamwambia mbele uanze kutuma?
Hapana, mbele ya kutuma. Mbele ya kutuma ema.
Okay.
Naambia baba Olivier, faranga njoo hizi nipokea baba.
Yeah.
Papie njoo hii na pesa hizi, lakini kuku fulani alinilomba, fulani alinilomba fulani. Nilikuwa mprometraka kabisa siku nabarikiwa nampatie. Juu muko na umoja, Bwana atakwambia kuna shida tufanye, tutafanya mengine baadaye.
Next time.
Next time Bwana anakuchukulia. Lakini Bwana wa leo, bai generation yetu ya leo habana mwele uvumilivu. Juu ya nini? Manke ya mapenzi kwa bwana ya bibi yao, na manke ya uvumilivu na kuchukuliana kwa wake zao. Na wake nao telemake bashakuwa iko sawa vile ni nyoke ishakubaluma, bashakuwa bakali kushinda kila kitu. Anashindwa kusema anyenyekee kuambia bwana yake. Conclusion yenye iko hapa, banaume batuvumilie, mutupende na mutuchukulie. Manque ya pardon irudie, kukosa kusameana, manque pardon irudie tena upya ndani ya nyumba zetu, ili tupate kuendelea mbele, tuone kama tutafika kumwisho. Biblia inasema kufa kutatutenganisha. Hapana habari ya pesa, hapana habari ya impolitesse, hapana habari ya infidelite ndio tatutenganisha, lakini yeye tatutenganisha ni kufa. Babwana mutuvumilie, babwana mutupende, na babwana mutuchukulie katika madhaifu ambayo tutakuwa tuko nayo. Tunawasihi sana ili bunyumba buendelee mbele, ili miaka iendelee mbele, ili mufikie kipindi yenye mama SP na papa Deo tunafikia amo. Inabidi balance. Babwana mushuke, babwana mutukubali, babwana mutusamee, kubingine mutuelewe, ili siku moja tufikishane mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli divorce ni mbaya. Divorce ni makosa na inakatazwa ndani ya Biblia. Haiandikwi kwamba tuko autorize kufanya divorce. Tujikaze sana, maana shetani ameleta pepo sana ya divorce ndani ya siku za mwisho. Tujikaze sana tupinge pepo ya divorce.
ili siku moja uende na partner wako mbinguni, uende na bibi yako mbinguni, au uende na bwana wako mbinguni, mnachukuliana, tuingie bibi na bwana, na siku moja tupewe taji ya washindi.
Mbinguni kabisa. Tuingie kabisa. Ya uzima. Eshelo kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Tukatale divorce na roho yetu yote, tukatale roho za kutengana na roho yetu yote, bali tualike roho ya kuchukuliana na kusameana, ili siku moja tuende mbinguni pamoja na bwana yetu, pamoja na jamaa zetu. Mungu wa mbinguni awabariki. Ba mama, ba papa, neno mimi natafuta kuambia mukamate time ya kuwa na taa ya watoto yenu, kubashauria, kubaombea na kuomba pamoja inasaidia. Mimi imenisaidia sana kama watoto wangu wameresire kukua jinsi walivyo, ni juu tulikuwa tunapata wakati ya kuomba pamoja, wakati ya kufunga pamoja, wakati ya kusoma neno la Mungu pamoja, na wakati ya kupatiana kukorijane. Kama huyu alikosea mwingine anamwambia, bwana, ulinikosea mama, mimi ulinikwaza hivi, papa, haiko hivi, ulifanya hivi. Tunatengeneza vitu na binamalizikia pale, tunaanza kesho mambo mapya. Nafikiri wakupiga wapige.
Wow. Wow.
Ndio vitu saba vile nilikuwa naandaa vile kwa siku ya leo.
Wow. Mm.
Ya.
Wow. Wapendwa, hatujui tutasema nini kwa mama, maana ni jambo la muhimu sana ambalo mama ametuongelea, wala mambo mazuri ambayo mama ametuongelea. Mama, tunakushukuru sana kwa hii kazi, na tunasema kwamba isiwe mara ya mwisho. Winnipeg Swahili TV tuko hapa kwa ajili ya kusaidia jamii. Ikiwa maybe watu hawezi kututambua, lakini wengine wanatutambua. Wazungu wanatutambua tayari, hata kama wasikii Kiswahili, lakini wanatufuata. Wanatufuata tayari, ndio. Na nashukuru sana kwa ajili ya hayo mambo ambayo umezungumzia.
Asante.
Kweli kweli watu huchokana, lakini naona mchungaji anasema, Pastor Theo anasema Mungu akubariki mama.
Asante Papa Theo, asante sana.
Ya, naona ndiyo kabisa. Pastor, kama unaweza kuwa na wakati wa kupiga simu tutachukua sasa. Wapendwa, tunataka sasa tuangalie ikiwa tutakupatia nafasi ya kuuliza mama swali mbele tuweze kukomea kipindi hiki. Nambari yetu ya simu iko pale 204 kama kawaida ambayo tunakuwa nayo, na baada ya pale tutakuwa kabisa tuko tunachukua telefone na tutajua kwamba mama atatujibia, na wakati kama na huu ambao tuko hapa tunahitaji kwamba uweze kuandaa sasa simu yako. Nambari yetu ya simu iko pale, unaweza kutupigia simu. Na katika kumshukuru mama, ningeomba wala ningependelea tuweze kwanza kulike hii video. Piga tu zile malike, kama ni maroho utampatia za upendo, kama ni maua utamumwagia mama, kama ni nini, umfanyie ile wanasemanga pepele, ni unafanya hivi pa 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 tule tuma live tule tuma nini, mnisaidie wandugu tumwagie. So unaona mimi niko namwagia, na isitoshe kwanza leo ni birthday yake. Mumpatie hata birthday wandugu, mumpatie.
Ndio kabisa.
Amefanya miaka mingi katika hii huduma ya Mungu, pia katika hii huduma ya unyumba.
Kabisa.
Anastahili wapendwa.
Yeah.
Nashukuru sana kabisa, courage sana, muendelee kuzimwaga tu. Zimwage tu kabisa.
Asanteni.
Zimwage kabisa, tuzimwage, tuzimwage wapendwa, tuzimwage.
Asanteni, asanteni. Nashukuru.
Tunataka kuziona hizi ma like zenye mko mnamwagia mama, tunataka kuziona. Maneno kama haya ni mazuri. Basi tunarudia sasa kwenye kipindi ketu ambacho tunasema mbele tuzungumzie, tuchukue simu. Ningependa kwanza tusikie kwanza. Unajua katika kila jambo lazima tuseme tuombe Mungu atutimizie ndoto zetu, na tunakuwa na kawimbo ketu ambao kametengenezwa pale kakutimiza ndoto. Tutakwenda kukasikiza. Baada ya pale tutakuwa kabisa tuko tunarudia kuchukua swali kutoka kwa wasikilizaji wetu ambao mnaendelea kutufuata. Basi tusikie kile ambacho tuliandaliwa, ikiwa tutakwenda kusikia